Because Jesus is the chief shepherd.
Kwa sababu Yesu alikuwa mchungaji mzuri
And he will speak to those who've been rejected by men.
na angezungumza na wale ambao wamekataliwa na binadamu.
He will share the word of God when others will not even take time to minister to those in need.
Angechangia na kila mtu neno la Mungu bila kuchukua muda wa kuangalia mahitaji yao.
And here today,
Na siku ya leo hapa
I look around this room
anaangalia mahali tofauti kwa jengo hili.
and I not only see shepherd leaders,
Sioni tu wachungaji viongozi,
but I also see good shepherds.
pia anaona mchungaji mzuri.
Amen. Come on, give yourself a hand.
Amen. Amashi menshi, amashi menshi, amashi menshi.
Good shepherds.
Kiongozi mzuri.
And so when I speak of shepherd leadership,
Tunapozungumza uongozi wa mchungaji,
I believe that it is God moving us from traditional leadership
na ninaamini kwamba ni Mungu anatutoa kwa jinsi ya kuzoea ya kawaida
to what I like to call transformational leadership.
kwa kile tunaita mabadiliko ama kuwa na viongozi wa mabadiliko.
And when I think of traditional leadership,
Anapowaza kuhusu uongozi wa kawaida,
I think of it as more of being transactional.
anaangalia kuhusu kuchenjiwa.
Right. If you do something for me, I'll do something for you.
Ukifanya kitu kwangu na mimi nitafanya kitu kwako.
Transactional.
Ni mambo ya kubadilishana.
If you get on my side, then I'll take you up the ladder.
Ukifika upande wangu nitakuchukulia zako.
Amen.
Amen.
But yet I believe God is calling us
Lakini naamini kwamba Mungu anatuita
to be transformational shepherd leaders,
kwa kuleta kuwa viongozi wa mabadiliko.
where we are training and developing.
Wakati tunapobadilisha na kukuza,
We are honoring and seeking out the gifts that are in our leaders
tukiwa tunaheshimu na kutafuta
so that God can raise them to a higher level.
ili Mungu aweze kuinua kwa kiwango cha juu.
We are cultivating the lives that has been assigned to our ministries
Tunafanya kazi ambayo tumeweza kupewa katika huduma hii
so that they can begin to work the work that Jesus has for them.
ili waweze kufanya kazi ile kazi Mungu aweze amewekea.
As shepherd leaders
Kama mchungaji kiongozi,
and as those who, and as we work for transformation,
tunapofanya kwa mabadiliko,
we want lives to be changed.
tunataka kubadilisha maisha yetu.
And Paul puts it in Romans 12 this way.
Paulo ameandika kwa Waroma kwa njia hii:
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God,
ninawasihi wa ndugu kwa neema ya Mungu,
that you present your bodies a living sacrifice,
mtoe miili yenu kama sadaka, kama dhabihu
which is acceptable unto God,
ambayo ya kukubalika mbele za Mungu.
and that you would be transformed by the renewing of your mind.
Mtakuwa mmebadilishwa kwa kupitia kubadilisha mafikira zenu.
And through this transformation,
Kwa kupitia mabadiliko haya,
you will begin to know what is the good, acceptable, and perfect will of God.
kupitia hayo tutaanza kujua kilicho bora na kile kinachokubalika mbele za Mungu.
And it is in that process of transformation
Ni kupitia hiyo mabadiliko
that we begin to learn what our purpose is.
tunaanza kujifunza malengo yetu ni gani.
And it is important that we understand our purpose,
Ni vizuri sana tuelewe malengo yetu hapa,
because God has a purpose for our lives.
kwa sababu Mungu ako na malengo kwa maisha yetu.
And because he has a purpose for our lives,
Kwa sababu Mungu ana lengo kwa maisha yetu,
then we must not only learn what our purpose is,
hatufai kusoma malengo yetu ni gani pekee,
but we must help others know their purpose as well.
ili hali ni kusaidia wengine kujua malengo yao.
Because it is important when you know your purpose.
Ni vizuri ukiwa unajua purpose yako ama malengo yako,
Because your purpose empowers your calling.
kwa sababu malengo yako yanatia nguvu mwito wako.
So many of us, we are called to something.
We are even called to salvation.
Pia tumeitwa kwa wokovu,
But what is that purpose?
lakini lengo la hiyo ni gani?
We have learned through Bishop's teachings and have learned in our studies that our primary purpose is to glorify God.
Na tumejifunza kupitia mafunzo ya Bishop, na kawaida lengo letu ni kwamba ni tumtukuze Mungu.
So why does God call us to himself?
Mbona Mungu alituita ili tuje kwake,
That we may glorify God.
ili tuweze kumtukuza?
Jesus knew that his purpose
Yesu alikuwa anajua lengo lake ilikuwa ni kumtukuza Mungu.
was to glorify the Father. And in his final prayer in John 17,
Kwa maombi yake ya mwisho katika kitabu cha Yohana 17
he said, Father, I have glorified you.
alisema, Baba, nimekutukuza.
And now it is my time to give it all up.
Kwa hivyo ni wakati wangu na mimi kuinuliwa.
So with all that Jesus did,
Kwa kile kazi yote Yesu alifanya,
his purpose was to glorify God.
lengo lake lilikuwa ni kumtukuza Mungu.
When he fed the 5,000,
Mahala alilisha watu 5,000,
his purpose was to glorify God.
lengo lilikuwa ni kutukuza Mungu.
When he healed the sick, his purpose was to glorify God.
Wakati aliponya wagonjwa, lengo lilikuwa ni kumtukuza Mungu.
And our purpose, and the reason that we are here, is to glorify God.
Na lengo letu na sababu ya kuwa hapa ni kwamba tumtukuze Mungu,
And we glorify him when we are learning how to sow and reap.
na tunamtukuza Mungu na tunapojifunza njia ya kupanda na kuvuna, tunamtukuza Mungu.
We glorify him when we are building up our faith.
Tukiwa tunajenga imani yetu, tunamtukuza Mungu.
We glorify him when we are loving the way God loves.
Tunapopenda vile Mungu ametupenda,
When we are giving the way God gives.
tunapotoa vile Mungu alitoa,
When we are sowing the way God sows.
tunapopanda jinsi Mungu alipanda,
When we are reaping the way God reaps.
tunapovuna vile Mungu alivuna, yote kwa utukufu wa Mungu, yote kwa heshima zake, yote kwa kuabudu Mungu,
All to the glory of God. All to his praise. All to the worship of God. All to all that God is.
kwa yote kwa kutukuza Mungu yule alivyo, kwa kila jambo tunapolifanya kwa utukufu wake.
Everything we do is for his glory. And as Bishop prayed in a prayer that I absolutely love,
Kwa vile mchungaji ameomba ni hivyo,
Lord, let me never take your glory away.
amesema kwamba Mungu nisichukue sifa zako,
Let me never draw men to myself,
hata nisivurute watu kwangu,
but I will train them and develop them.
ili hali nitawafunza na niwakuze
And then I will lead them to God
na nitawaongoza kwako Mungu,
so that they can glorify the Father.
ili waweze kumtukuza Bwana wetu.
Hallelujah.
Haleluya, mashimeshi.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So the secret of understanding our purpose
Siri ya kuelewa malengo yetu
in giving God the glory.
ni kumpea Mungu utukufu.
The Bible said that many are called
Biblia inasema wengi waliitwa, wachache.
and few are chosen.